Hakuna kitu ambacho serikali inachokuwa na wivu kama masuala ya usalama, na ndio sababu kwa serikali bora huduma zote zife, lakini usalama uwepo kambini. Sasa ndugu zangu, nawasihi, najua Kongo kulikuwa mila na tulikuwa na utaratibu. Kuna baadhi ya kabila hata kama hamjatoa taarifa, wajomba mtu akija na hasira, tulikuwa tunasikia lazima kufe mtu, lakini walikuwa wanaitwa watoto, wanakuja na mbuzi barabarani, wanatinga ile msafara, wakitupa mkuki kwenye ile mnyama, basi hasira inaishia hapo. Sio hapa. Hapa tupo ugenini. Sasa mimi ni wasii, pamoja na changamoto zote zitatutokea, pamoja na hisia zote tutazipata, usalama ibaki vichwani mwetu. Kama hatutazingatia swala la usalama, tutaona kambi ni chungu sana, na hatuwezi tukaruhusu mtu yoyote kuvunja usalama wa kambi ya Nyarugusu, kwa sababu tulitoka Kongo kwa ukosefu wa usalama. Tunajua vitu vyovyote watu wanaamini tunavifahamu, hata serikali inaifahamu, lakini kuna baadhi ya vitu hauwezi ukavidhibitisha. Na ndio sababu nimesimama hapa. Hata angelikuwa sio operation, angelizungumza hili kwenye msiba, na watu ambao nazungumza nao kuhusu hili swala wananielewa, na isiwe kwa ajili ya msiba hii tu, lakini kwa misiba yoyote inayotokea Nyarugusu, jamani, tusimamie swala la usalama. Pamoja na mila zetu zote zinaturuhusu chochote kile manyumbani kwetu, lakini tujue tuko ugenini na serikali ya Tanzania hairuhusu mtu wote kuvunja usalama wa taifa, na hii ni udongo wa Tanzania, hapa sio Kongo. Hii nalisema kwa sababu taarifa zimefika na tumepata taarifa tofauti, na sisi hatutaruhusu swala hili liendelee. Ila ni kweli kwamba familia lazima izungumze kwa sababu ina machungu, na sisi kama uongozi hatumwakilishi tu Samia, tunawakilisheni nyie, na swala za tamaduni lazima tuzizungumzie hapa msibani. Unaponizungumzia mimi, unamzungumzia mchungaji, unamzungumzia mchawi pia. Kwa mimi nikisimama nisipozungumza swala la uchawi, manake itaonekana na mimi pia kama kiongozi sijielewi. Lakini haturuhusiwi kama viongozi kuleta taharuki kwenye misiba kama hii, lakini tunaruhusiwa kukemea hali kama hii. Na mimi kama mkuu wa zoni ya kwanza kwa mwaka 2024 hatutaruhusu, sisi tunasema mamor precoce, sijui Waswahili nyewe mnasemaje, vifo vya mapema? Hatuwezi tukaruhusu hili, kwa sababu ukiniambia kama kiongozi, maana yake hata sehemu kuna wachawi, maana yake hata wao wachawi tunawafahamu pia, maana yake hata wachungaji tunawafahamu pia, na wamalani watu wetu. Mkija huku kanisani mnawatenga wachawi, si ndio? Ila mimi ni wa kwangu, na nikikaa na wachawi kwenye mkutano lazima nizungumze na watu wa wangu. Vijana ndio Kongo ya kesho, na vijana ndio taifa hii ya Nyarugusu. Kama familia ilivyosema, sisi hatutathibitisha kitu chochote hapa, lakini nikemee tu kwa watu wowote mwaka 2024 ambao wanaweza kuwa na nia mbovu na hovu kwa ajili ya kusitisha uhai wa vijana na maisha ya watu yoyote, tuachane na hiyo tabia. Lakini hatutathibitisha kitu chochote hapa kuhusu msiba. Lakini wale ambao wananisikia sio kwa ajili ya msiba hii na kwa familia zenu, mubebe hii taarifa kwamba nimesema kila mtu ana haki ya kuishi Mikwechi, na hatutaruhusu.
Na ndio sababu nakemea swala dhima mnalolianzisha tena Nyarugusu, mnaanza nunua maradi. Tulikuwa nayo hii tabia 2005 kule ma 2000. Kisha watu mnaidhinisha, inakuwa kama kawaida, mnasema mtu hawezi pigwa na radi kama hakufanya kitu chochote. Msiba unakuwaga mzuri kama haupo kwenye familia yako, lakini akiwa ndugu yako ndo anapigwa nayo ndo utaumia, ndo utakiri na wewe kama ule ni mwizi. Sasa sisi kama kweli nyewe wakimbizi wenzangu mko maspecialist kwenye bomu hizi za radi, basi mwende Bunagana mtusaidie, maana kule makombora Tshisekedi inamuishia. Sasa kama una kombora nzuri tu nyumbani unaiseti mpaka inampiga adui, basi siende kutusaidia nchini kwetu Kongo. Tunatamani amani pia. Kama utavurumisha hata 10,000, bora ni nzuri hiyo, haina hata gharama, kuliko kumaliza wakimbizi wenzako hapa Nyarugusu. Ndugu zangu, achaneni na hiyo tabia. Na wewe kama unauza hizo radi, anza acha leo, bado mwanzo wa mwaka. Sasa isitokee kwenye misiba hii tuanze tangazana hapa kwamba shina fulani achana na hiyo tabia. Mimi ninaweza nikasema, lakini tusiendi huko. Bahati mbaya sasa tunapokemea swala hili, kuna watu pembeni wanasema uno mwana motenda vivyo ajivunia yeye. Hapana, najivunia Mungu na najivunia nyie, kwa sababu nyie ndio mlinichagua, na lazima nitakemea hao watu. Na nisiposema nani anasema? Mchungaji alisema mwache uzinzi, na mimi nasema mwache kurogana. Mimi sina habari ya uzinzi hapo. Kwa hiyo DJ Belimu Wechi, jamani, kule mnanisikia? Maspecialist wa radi tuache hiyo tabia. Na hivyo serikali ya Tanzania imepata taarifa ya hivi vinavyoendelea tangu mwishoni mwa mwaka 2023 kuvuka, na tumepoteza baadhi ya watu mpaka kwenye zone yangu ya kwanza mkatufanyizia majaribio mwezi huu wa kwanza, na tulipofanya tafiti tukagundua waandalizi na ambao walikuwa na seti mitambo walikuwa ndani ya zone husika na walikuwa wanamtafuta mtu. Bahati nzuri ule mtu hakuwa kwenye eneo husika. Tuache hiyo tabia. Itaanza fika stage unaandaa wewe mwenyewe na kurudia wewe mwenyewe na kupata. Na siamini kama tutaruhusu vifo kwenye zone yetu ya kwanza na kambi ya Nyarugusu. Sisimame tu hapa kwa ajili ya zone yangu, nasimama kwa ajili ya wakimbizi wote, na hapa tuna watu wa kutoka zone zingine. Lazima hili tulisikie na tusiruhusu vifo vianze, na tukemee swala hili. Jambo langu la tatu, zone yangu ya kwanza imeanzisha mitualite ya zone husika kama mlivyo emu ya Babondo, hivyo mko wa washi sijui wa nani. Na sisi tulisema kuanzia mwaka huu 2024 tutaanza saidiana, tutaunganisha zone kwa pamoja. Zone yangu imepata misiba miwili mikubwa. Leo tuko na hii hapa na bado tuna mama yetu pale B1 ambaye yupo mochwari na nafikiria mwishoni mwa wiki hii ataenda kuzikwa. Ila niwapongeze sana wanajamii wangu kwa ushirikiano huu. Na ndio sababu kupitia msiba huu naomba nitangaze rasmi kwamba kuanzia misiba yote ya zone ya kwanza tutapitisha changizo kwa kila mwanazone kutoka vijiji 6 vya zone ya kwanza ili kusaidia mfiwa. Kijiji kinapika siku hii ya kuzika, kama ni sadaka na kama ni kanisa inaacha michango kwa ajili ya kuendesha misiba. Sisi tunamsaidia mfiwa baada ya yeye kusambaza msiba. Kuna maisha baada ya kusambaza, maana hana shughuli ya kufanya, tabaki pale. Na sisi zone tuliona tuwe tunatoa sapoti yetu kwa ajili ya kumwezesha ule mtu, kwa ajili ya kumsaidia kwa ajili ya mahitaji ya kifamilia na wale ambao watakaokaa pale nyumbani. Kwa hiyo nimsimamishe mama huyu ambaye ndiye mwenyekiti wa kina mama, asimama.
Mama huyu ndio mwenyekiti wa kina mama zone ya kwanza. Kwa hiyo kama una mchango wako, tumesema A1 mpaka F1 kwa zone yetu ya kwanza. Tunaanza mchango wa buku, kuna daftari pale utampatia mama huyu. Kama una 1000 kupandisha. Watu wa C1 kwa sababu nyie ndio wahanga. Tulikubaliana sio lazima nyie mchangie. Na kama mnaweza mkaona ni vyema tusaidie familia pia, mnaweza mkamwona mama huyu mkachangiza. Na baada ya msiba tutarudi tena, tutatangaza kule, tunasema tulipata shilingi kadhaa na tutarudia kwa ajili ya kuwekeza. Kwa kama una chochote tutakuandika na itabaki kumbukumbu kwa zone yote kuanzia leo ambao tunayosema hapa. Asante sana. Beni Miwechi, nasikitishwaga sana ninaposikia mtu ameamini kwenye dini fulani, afu nasikia inapotokea kwenye swala la misiba mnaanza jaji dhambi za familia. Na hii ishajirudia sana kwenye zone yangu ya kwanza. Biblia inasema thamani ya mtu ya maiti ina thamani mbele ya macho ya Bwana. Hii maiti ina thamani mbele ya macho ya Bwana. Sasa wewe kwa nini unaikosesha thamani? Maana yake hata kaburi Mungu anatuma malaika wachunge kaburi. Sasa wewe unajaji kwa nini? Jamani, mimi sijasema kanisa ya mtu hapa. Msinipelekee taarifa, msinitengenezee bifu na makanisa. Lakini sitakuwa kukemea tu wachawi, hata nyie watu wa makanisa tujirekebishe. Kama mtu alikuwa anaimba kwaya, kama mtu alikuwa anashiriki, na kama mtu alikuwa muhusika, jamani, masuala ya imani hata serikali hatutakiwi kuingilia. Lakini tuangalie thamani ya mtu mwisho yake ya kumzika kama thamani yake ya mwisho ya maisha yake hapa duniani. Hilo hatuwezi tukaliruhusu pia. Umoja wa makanisa kama mpo hapa, mrudie kule, muite viongozi wa dini, mlikalie sawa hili. Kwa sababu wakati mwingine mnavuruga hii taifa hii. Wengine hapa ni Waislamu, wengine ni Wadominere, hawajui hivyo vitu. Wanatamani wasikie nyinyi mnatoa neno gani. Hawa, hii mioyo iliyopo hai ndio inahitaji injili, sio huyu. Sasa kama tutaanza jaji huyu, tunaenda wapi wakati kuna mioyo inahitaji kupata injili? Jamani, mtanihurumia tu kama nimesema vibaya, lakini mimi namna yangu ya kuzungumza, kama kitu kilinikwaza lazima nikiseme.
Ndiyo, ndiyo.
Na kama kuna shida lazima tukosoane, tuwekane sawa. Na hii ndio eneo ya kukosoana. Ikitokea tena muumini yuko kanisani kwako, unapokea na sadaka, anafanya na huduma, mheshimishi na siku yake ya mwisho. Jamani, tunawashukuru sana, ila niwape sana familia pole na kijiji cha Saint. Poleni sana, asanteni.